Kuna vitu vikifanyika huwa watu wanashangaa sana, yani hasa ukiona mtu fulani ambaye ushazoea kwamba mshikaji mbona iko so hard, yani mshikaji mgumu fulani, ndio unakuja kukuta anafanya vitu fulani mpaka unashangaa imekuwaje. So kwenye akaunti ya Instagram ya Hassan Mwakinyo kuna video ameshare siku ya leo, na hii video imeibua mtafaruku na taharuki kwa watu. Wameulizana imekuwaje bwana, bondia vipi tena? So Hassan Mwakinyo ameshare video ikiwa anaimba taarabu, na taarabu hii na maneno jeuri yatoka wapi, ni kuogope kwa lipi, punguza ugaigai. So maneno yalikuwa ni mengi kwenye hii taarabu, lakini pia Hassan Mwakinyo ameonekana kuenjoy wakati anaimba hii taarabu akifuatisha maneno yake. Ni ngoma ambayo inaonekana anaipenda, lakini pia mashairi anayajua vizuri, kuonyesha kwamba Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye pia husikiliza muziki wa taarabu. Tunajua kabisa asili yake ni Tanga, na Tanga kule muziki wa taarabu wa mwambao basi ndio mahala pake, pamoja na Zenji kule, basi mambo yanaenda vizuri. So Hassan Mwakinyo akawa ameposti hiyo video, lakini chini akawa ameandika, uwe mwanaume umekutana na video za Mange, umelala huna hela, umeamka huna hela na bado hutarajii kupata hela, automatically tu unaishiwa power, na ume unakosa interest kama kamba za kufungia viatu za nyuma, lokole hivyo zilivyo legevu. Anyway, kufurahi ni kuamua. Muwe na weekend njema, wasena wanapenda sana, amesema hivyo. So baada ya kuandika haya maneno, watu wakawa wanajiuliza hiki alichokiandika Hassan Mwakinyo kinamlenga mtu gani? Kwa sababu hapa kuna majina ameandika, lakini tutasema kama alivyoandika yeye. Kasema unaishiwa power, unakosa interest kama kamba za kufungia viatu za nyuma lokole. Nyuma lokole, tutambia ni nani sasa aliyemtaja hapa. Lakini akasema pia anyway, kufurahi ni kuamua, muwe na weekend njema. So inaonekana Hassan Mwakinyo bwana, mara nyingi huwa akiposti ni vidongo sana kwa watu, vijembe vinakuwa vingi, na watu huwa wengine wanasema kwamba kwa nini unakuwa unaongelea watu, wewe kazi yako ni bondia, pigana tu, vitu vingi sana. Sasa wana kwenye comment nikapita kukuta watu wamepita na comment nyingi, maoni yao ni mengi sana. Kuna jamaa kaandika kabla ya kumwibia nazi anakuwa kama Mpemba, ukishamwibia nazi ni Mkuria mtupu. Tunakumbuka kuna sakata fulani ilikuwa inamhusisha Hassan Mwakinyo na kijana ambaye alienda kuiba nazi nyumbani, mbwa wakamshambulia, mambo yakawa mengi, kupelekana mpaka polisi, and then kesi ikawa bado inaendelea, inarindima, watu waliongea mengi Tanga kule, wengine wakasema kama wanahitaji kumtenga. So vitu vilikuwa ni vingi, lakini Hassan Mwakinyo anaonekana bado anaendelea kuishi his best life na anaendelea kuposti kama kawaida Instagram, na hiki ni kijembe anaimba taarabu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwani taarabu lazima aimbe mtu wa kike au mtu ambaye soft soft? Taarabu anaimba yoyote, ni mziki ambao unafanya vizuri. Tunakumbuka hata kina Mzee Yusuf ambao walikuwa wanafanya vizuri huko nyuma, kina Omar Kopa fanya vizuri, kina Omar Tego, wote hao walikuwa wanaimba taarabu na vidume vishababi kabisa, na kufanya hata wanaume pia kuhudhuria kwenye matukio ya taarabu, wanawake pia wakiwemo. Na isitoshe kuna watu pia walibahatika kupata hadi wake kwenye matamasha taarabu. Sasa wewe kwa nini unasema taarabu ni ya wanawake tu? Taarabu ni muziki ambao asili yake ikiwa ni Zanzibar, Tanga, kwenye majahazi huko ilianzia according to maneno ya Bi Kidude. So ni muziki wa Kitanzania, tuishi nao. Haina haja ya kusema kwamba huu muziki ni wa kike. Kwa hiyo mwanaume akiwa anaimba taarabu, basi iheshimike kusema kwamba ni muziki tu kutoka nchini Tanzania, wala isionekane muziki wa kina dada. So Hassan Mwakinyo kiacha na kurusha makonde kwenye ulingo na kupiga watu knockout, kuchukua mikanda, pia anaimba taarabu. Sasa kama unamchukulia soft soft, ingia bila gadi ukutane nao za kichwa. Bana, taarifa ndo hiyo kumhusu Hassan Mwakinyo. Mimi ni W13, hope so tayari ni mwanafamilia na usha subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele kuwa family member kabisa wa 69 Media. Mimi ni W13, I'm signing out. I'm out.